Naam, shukran Mungai. Tukirejelea masuala ya afya, ni kwa Kenya pamoja na mataifa mengine ya bara Afrika yameshauriwa kuzindua kampuni za kutengeneza dawa katika juhudi za kuokoa fedha zinazotumiwa kuagiza dawa kutoka ughaibuni. Afisa mkuu wa shirika la afya na ukuzaji uchumi barani Dr. Fred Ogolla alihuzunika kwamba mataifa ya Kiafrika hayawezi kutengeneza dawa na chanjo ilhali asilimia 80 ya magonjwa hupatikana kwenye bara hili.
Africa free of disease. That's our vision. And to eradicate poverty and disease in Africa.
Shirika la Kiafrika la Afya na Ukuzaji Uchumi la AHETI linatetea uzinduzi wa kituo cha utafiti wa dawa ili kuwezesha mataifa ya Kiafrika kuzindua viwanda vya utengenezaji dawa katika juhudi za kuboresha afya ya raia wao. Kulingana na afisa mkuu wa shirika hilo Dr. Fred Ogolla, hatua hiyo inalenga kupunguza uagizaji wa dawa kutoka ugaibuni na kuzindua nafasi zaidi za ajira kwa vijana wa bara hili.
Africans are suffering because of the fact that we import everything. We have importers, we have brokers, we have traders, we don't have value adders. So one thing which is crucial here is that Africa can leapfrog the world in manufacturing medicine.
There is an urgent need to set up manufacturing factories in Africa to increase, to reduce imports, and of course save countries foreign exchange and also create the much needed jobs.
Shirika hilo pia linashinikiza kubuniwa kwa tume ya kitaifa ya afya kudhibiti na kuboresha sekta ya afya hasa humo nchini.
If you look at the Kenya market, we have the medical practitioners, and they have a union of their own, but there is no commission. Yeah, when it comes to harmonizing salaries, the other day we were hearing from the media that an intern is earning so much versus a doctor who has completed is earning something else, which is really a disparity that needs to be harmonized.
Healthcare is governed from the West. We don't even have any capacity to be able to sit on the table and discuss with the Western manufacturers. So we are championing that, and we have developed an initiative that will be able to help that happen.
Shirika hilo la AHETI pia linapania kuzindua hazina ya kiafya ya Kiafrika kuchochea uwekezaji katika utengenezaji wa dawa.
I went this way instead of this way.
Kulingana na afisa mkuu wa shirika la Okud Mary Luseka, kuna haja ya kushirikiana na wavumbuzi wa dawa kuzindua vituo vya utafiti wa kimatibabu barani Afrika kwa manufaa ya raia wa bara hili.
So this initiative, we are really excited about it because one thing that we have seen from what has been presented is that Africa is not able to produce its own medicine. Actually produces only 1% of the global vaccines and medicines. Yet 80% of the diseases in the world are actually in Africa, which is really, really a huge problem.
The agenda sets some clear goals on ways to attract investment in Africa for Africa and the incentives that they are going to put across.
Huku wizara ya afya ikikabiliwa na changamoto si haba, ikiwemo kuhusiana na ukosefu wa madawa na vifaa ambavyo ni hafifu, shirika la AHETI liko mbioni kuhamasisha wizara ya afya kote Afrika kuhakikisha kwamba kuna uwezekano wa kuwepo vifaa na hata ubunifu wa hali ya juu katika sekta ya afya ili kuimarisha na kuboresha sekta hiyo. Timothy Kipnusu, Darubini, Nairobi.